Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwenda kumtambulisha, hamna mtu anaweza kujua. Sisi tuna siri sana. Yaani mchezaji ukiona huyo sio Azam.
Eh.
Yaani ukishasikia tu kabla hajaanza huyo sio Azam.
Maana Baleke anasema oh, Azam yule tayari kashaletwa yule.
Mchezaji wa ni wewe nisikize mimi ninachosema.
Eh.
Mchezaji ambaye Azam inakwenda kumtambulisha hutojua.
Surprise.
Hutojua. Yaani wewe ukishajua, ukisikia tu huyo ukajua sio kweli. Yaani ukishasikia tu kabla hajamtambulisha Azam ujue sio kweli.
Yakivuja sio?
Sio. Si kwetu haivuji.
Ila yanavujaga lakini.
Haivuji Azam, sio Azam.
Eh.
Azam haiwezi kuvuja. Azam haivuji.
Maana kuna watu wengine nasikia mnataka mwarudishe, walikuwepo lakini sasa hivi mnataka mwarudishe tena.
Watu wamesema hivyo kwa sababu tumemrudisha Adamu Adamu.
Eh, yeah.
Adamu Adamu ni kijana wetu, tumemrudisha. Sasa wakasema oh, na kabla Adamu Adamu tulimrudisha Adolf Bitegeko Mutasingwa. Na yeye ni academy yetu. So watu wakaona hivyo wakasema basi, wakaanza na wengine. Na fulani mbona kule apate nafasi na huyo. Mkishawaza hivyo si hatuko huko. Sisi tushapita siku nyingi huko. Sisi mambo yetu yanakwenda kimya kimya, kisomi, kwa siri. Ni sisi ni watu ambao friji yetu linagandisha.
Friji alivuji.
Tuna siri. Alivuji. Siko vizuri sana.
Ashimu alisema kwamba msakata namalizia na ile Babu Zaka. Ashimu alisema kwamba la kung'oa vigogo wa Kariakoo limeshindikana. Lakini vipi nyinyi kung'olewa nyota ambao wanahusudiwa na vilabu vingine vya Kariakoo? Tutegemee hilo kuona baadhi ya watu wakipungua hapo.
Mchezaji wa Azam FC atakayepungua kwa kuchukuliwa na watu wengine, mpira inawezekana. Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Sisi hatutengenezi ugomvi na watu. Kama unadhani Azam ina mchezaji, wewe unamhitaji zaidi kuliko Azam unavyomhitaji, njoo.
Mkae mezani.
Andika sifuri zako hapo. Na sifuri ngapi hapo? Sifuri zikitosha sawa.
Dola 3,000. Au mmeshapunguza sasa hivi?
Dola 3,000 sio hela. Hivi unajua dola 3,000 ni shilingi ngapi?
Mna bei nyinyi? Dola 300,000 I mean.
Dola 300,000, hiyo sio, hiyo ni hela ambayo ipo kwenye mkataba. Kama unajua hiyo ni hela ambayo sisi hatuwezi kukataa. Yaani hatu negotiate. Hiyo hatuzungumzi. Wewe kama unayo weka, ondoka naye mtu. Kama unakuja na basi lako pale una watu 10 unawaweka wote, unalipa, unaondoka. Hiyo ni hela ambayo sisi iko kwenye mkataba. Kwa hiyo huwezi kushindana nayo. Ni mchezaji mwenyewe akishakuwa na ile akiiweka, kwa sababu mkataba unasema ukiweka hii umetoka. So hiyo kuna zile za kunegotiate, mtu anakuja anataka namtaka fulani ambaye labda release clause yake haipo au mchezaji hataki kuondoka. Unajua mchezaji akitaka yeye kuondoka ndio mnaweza mkaactivate nini release clause.
Ndio.
Lakini kama mtu hataki kuondoka yeye yupo, kwa hiyo wewe unataka kumnunua mchezaji, tukae tuongee mezani. Sasa tukikaa tutakubaliana vipi? Hiyo ni jambo lingine. So kwenye mpira kila kitu kinawezekana.
Mmefanya.